It's been 3 years tangu President William Ruto was sworn into office, and yesterday alipeana his third State of the Nation address in Parliament. So come na sisi ground as we get to know kama jana aliaddress issues zenye zina affect the common mwananchi.
Vitu kama hizo naye Ruto aliongelea, but hazi make sense kwa mwananchi wa kawaida, juu badala aweke ikuwe possible na kuja impossible. Juu kama sisi wa vijana, vitu zilikuwa sema tuanza kuweka nini Kenya ikuwe kama si hizo nini ikuwe kama Amerika, hizo ni vitu zenye haziwezekani. Mtu kama Uhuru vile alikuja alisema vitu kama hizo zenye Ruto anasema, na bado tunaumia tu, tunateseka.
Kwako on a very personal level, SHA inafanya?
Mimi kama personally, mimi ni mtu wa bunge la wananchi na watu tunatembelea huko hivyo, saa zingine tunaenda Mathare Hospital, tunaenda hapa pia hata Secretariat, tunaangalia wagonjwa, tunauliza kama SHA inafanya na wanatuambia SHA haifanyi.
Most of the time unapata place mingi unaenda SHA haifanyi, unaona? Wengine wanakuambia inafanya. So ingewekwa in a way whereby kila hosi ukienda inafanya kazi na unaambiwa inafanya hivi na hii. Utaona uambiwe kupimwa lazima uingie kwa mfuko, unaona? Dawa uingie kwa mfuko. So unapata hiyo SHA haikusaidia 100%. So bado hiyo ni challenge.
SHA hii anajivunia kwamba watu wamejiregister wengi, lakini watu wanaregister wengi na hospitali yenyewe hata ukienda hakuna matibabu. Watu wanaweza kuwa wameregister wengi, madaktari ndio hawa kila wakati wako kwa maandamano. Ukienda kwa hospitali unapata madaktari hawako. Hakuna faida kwa sisi kama wananchi ya kawaida. Unaona?
SHA mimi nililipia. My husband paid for it. Na wakati nilipeleka mtoto wangu hospitali, ilikataa kuchukua. Niliambiwa haiwezi. Nikaambiwa hiyo SHA saizi inasumbua. So itabidi nilipe na cash ama nitumie other any insurance kama niko nayo. Of which ukicompare na NHIF ile ya kitambo, NHIF ulikuwa sure bet. Bora unailipia na unalipa ipasavyo. Ungeenda hosi ukuwa na mgonjwa aina yoyote na mgonjwa wako admitiwe na atibiwe bila stress. Saizi SHA, nyinyi hamjui, hamjapeleka watoto hosi ama mjagonjeka. Sisi tuna wagonjwa ndio tunajua uchungu wa SHA. Saizi SHA sitaki kusikia maneno yake. Mimi nilisikia akiongea nikakasirika sana.
Amejaribu kufanya kazi sehemu zingine, sababu tunaangalia, tunaona hata katika hii wizara ya afya ambayo inahusika na mambo ya wananchi, kuna makateli mengi, dawa zikikuja haifikii, lakini tunaona wakati saa mambo ya SHA ilikuja, amejaribu kujaribu kuzimasima pango zingine, na natumania kwamba bado pango ziko mengi, lakini afanye juhudi mpaka mwananchi wa kawaida aweze kupata umuhimu wa uongozi wa nchi hii.
I have a work partner mwenye tunafanya naye pale Baba Dogo, alikuwa na injury ya mguu na alipoenda kwa hospitali SHA ilimsaidia, like for real, for real. Hii si ati nalazimishwa ama nasukumwa, si ati na gain anything kudanganya ama kusema ukweli. SHA ilisaidia ule mzee, hiyo tu ndo naweza sema.
Hiyo affordable housing zinakuanga wapi? Ni nani wanazipatanga? Kwani sisi tuko hapa almost Korogocho. So sisi ni sisi tunastahili kusaidiwa sana. Hizo affordable housing zinakuanga wapi? Hata ofisi za kwenye zinapeleana yangu wapi? Mimi sijazisikia. Naweza taka kujua hizo ofisi ziko wapi na wenye wanapewa ni watu wanakaaje? Yeah.
Like me personally nakatwa house levy. Hii house levy sina pin, so I don't know nimekatwa how much na siko sure nitakuja kupata nyumba. So unapatanga wakijenga hii affordable, at the same time unakuja kuibuy, unaona? Mi personally sina do, naweza kuja toshe niende kununua nyumba, unaona? So ingekuwa ni ile wajenge nyumba, mwenye ako na pesa kununua fanye nini? Anunue. Ama waseme wakishanikata hii amount of house levy, ikishafika kiwango fulani nipewe nyumba niingie pale nianze kulipa rent nikiwa nda. So sasa nalipa rent mahali niko, bado nakatwa house levy, so unaona bado kwangu hai make impact. So me personally hainisaidii.
Oh, unaweza read.
Pesa housing levy tunakatwa na sisi hatujui hata kama tutapata nyumba. Mimi nakatwa karibu 700 na hiyo 700 nakatwa kila mwezi, Na unasikia usiporejista juu sijui kwa nini huwezi kuwa mmoja wale wenye watabenefit kwa hizo manyumba. Kwa hivyo kuna vitu mingi sana inafaa president angalie sana kwa wananchi ya kawaida. Asitembee juu ya gari akiona watu wakipiga wanainua mkono wana nini kwa barabara, fikirie watu wanafuraha.
Kama affordable housing, mimi nakatwa kila month amawaka EPZ, lakini mimi kitu naweza sema ni hata kama mimi sijapata, mtu mwingine amepata, ndakuwa nafurahia juu si kila mtu atatoshea kwa hiyo ufalme wa mbinguni. Lakini according to kiongozi wetu pia yeye ni kama sasa yeye ndio kiongozi, lakini watu wengi wanamuunderrate.
Kwa kulingana na mimi, siwezi nikachukua rent na mimi naishi kwetu, niko na nyumba ushago, niko na nyumba. Hiyo ni kama pesa yetu ya mfuko anatumia vibaya. Ukienda Tanzania, ukienda Uganda, hakuna hizo vitu kama hizo.
Upande education, nilisikia anataka kufanya upgrading kwa some subject, lakini hata walimu kila siku wanalia, eh? Hawaangaliwi, sijui wengine wanataka waandikwe permanent, hawajawahi andikwa kwa miaka sijui fulani. Kuna vitu yenye inatoshika kama wananchi ya kawaida ambayo inafaa rais akiongea asiongelee ya kwamba afurahishe wale wabunge, ati wakiongea wanapiga makofi, afikirie wananchi wote wako na yeye. Juu sometime advisors wenye wanamuadvise hawamwambii kweli yenye iko kwa ground.
Pande ya elimu pia aligusa. Unajua elimu ndio mahali mtu anaanzia mwendo, na kama elimu haijafanyiwa ukamavu wa kutosha wa kuangalia jinsi vile wanafunzi wanaweza kuwa pale kwa mashule, unakuta cartel kuna wengi sana wameingia katika wizara ya elimu. So unakuta mwananchi wa kawaida labda amejimudu, amefunza mtoto wake. Hata mimi sasa niko na mwanafunzi ambaye amefanya kidato cha nne, na kama elimu iwezi ikaangaliwa katika njia nzuri, hata hali ya watoto hawa wanaathirika mbele. Hivyo ndio maana unakuja unaona hali ya vijana wengi wanahangaika kwa sababu hali ya mpangilio ya serikali ikisema na wale wako chini ya hiyo wizara haifuatilii vile inatakikana. Hiyo ndio nakuta wanakuja mwananchi wa kawaida anapata vitu mingi ambayo imfikiwi.
So out of 100, juu bado tuko na hiyo percentage kidogo ya juu, kwa sasa naweza mpea 75
Ni nini inafanya umpe 75?
juu ya hiyo affordable housings, contribution kwa sports ya umeona mbio, football. Ingine ni gani hiyo the SHA, though imekuwa na changamoto mingi za hapa na pale, lakini so far so good.
Kwa performance yake yenye mimi naona tu amefanya tu peke yake kwa Nyanza huko, pale ametembelea huko hivyo Nyanza, ametengeneza nini play ya mpira, amesaidia hizo 1 2 hizo za mpira tu games peke yake, ndio hapo ndio kumpigia makofi.
Mimi kwa mambo yote yenye Ruto alisema, mimi nakubaliana nayo juu huo ndio kiongozi na huo ndio msema kweli wetu. Mimi namfuata juu mimi sina upingamizi yote kumuhusu. Juu mimi kazi, niko na kazi, yeye ndiye amenisaidia nikapata hii kazi. Na kazi kwa vijana pia nimeona vijana wetu wote wa Gulukola wote Lakisama Ward wako na kazi, na siwezi mpinga mimi. Mimi hakuna pingamizi yote naweza weka kwa my president.
Me personally, comparing economically and everything, still it is below average.